Yesu ni nani? Eh?
Ni Mungu sampusa.
Oh, Yesu ni nani? Eh?
Ni Mungu sampusa.
Yesu ni nani? Eh?
Ni Mungu sampusa.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
Ukatae usipokataa,
Atabaki kuwa Mungu.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
Ukatae usipokataa.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Yesu.
Wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona nguvu zako, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali tumefika, tumeona uwepo wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona uwepo wako, na sasa tunaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimefika, nimeona nguvu zako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Piga vigelegele, vigelegele wa mama.
Kwa sababu ya muda, bakiana ile. Mtumishi wa Bwana atakuwa iko na shimama. Ninaamini yeye ndio akukate. Hapana we ukate na haya fika hapa. Ikihesabu moja utashangilia kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Moja! Karibu mtume wa Bwana na Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Karibu mzee. Chapa makofi makubwa. Chapa makofi makubwa. Shangilia Bwana kwa makofi. Karibu mtume wa Bwana, karibu mchungaji na mwalimu wa siku ya leo kwenye kongamano hili. Heshima na baraka zimrudi Mungu wetu. Barikiwe na Bwana.
Bwana kwanza kubariki wewe ambao unakuya hapa. Nipatilie ndugu mkono, mwambie Bwana akuleta hapa bure. Tuko mwezi mzima hii tuko naombea nafsi yako ikiwe kwa hii mkutano. Miezi miwili hii hatulale, hatupate usingizi mchana usiku, ukiwe kwa hii mkutano. Kazi Bwana anafanya tena, apewe sifa. Haleluya. Nawaza tunaweza anza somo letu katika vipeperushi ambavyo pahali pote unapita, nawaza uliona wanaweka vikaratasi ambavyo wanaandika sije yetu ambayo tuko nayo katika siku hizi nne ni amri ya Mungu na desturi za wanadamu. Njo kabisa sije yetu ile. Na bila kawia, leo ni introduction tu, tutaintroduire sije yetu, lakini Mungu atatupatia nafasi katika siku hizi tatu ambazo tutakuwa tumebakiana, najua kutapitwa. Haleluya. Wachungaji wote karibu. Mumekwisha karibishwa tena na wakaribisha kwa jina la Yesu. Na kama uko mchungaji kutoka kanisa ambayo ni tofauti na hii ambayo iko na ubiri hapa, ajisikie huru na Bwana akubariki pamoja na wachungaji wengine. Nawaza presentation itakuwa mzuri. Kesho ndo bataanza presenter mzuri, leo ni introduction tu. Marko sura 7 na mstari wake wa 5 hadi 13. Komboa muda.
Marko 7:5 hadi 13.
Bwana akubariki sana.
Nasoma katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi Wafarisayo na waandishi wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawafuati desturi ya wazee?
Naam. Okay.
Lakini wanakula chakula na mikono michafu?
Naam.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu wadanganyifu, kama ilivyoandikwa, watu hao wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Twende. Naam. Naam.
Wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
Naam. Twende.
Munaacha amri ya Mungu, munafuata desturi ya watu, kama kusukula sahani na vikombe,
Twende. Mnafuata desturi ya watu, kama kusukula sahani na vikombe.
na munafanya maneno mengi mengine namna hii.
Ndio.
Akawaambia, kweli munakataa amri ya Mungu mupate kutii desturi yenu.
Okay. Naam. Maana Musa alisema,
Na mama yako, na tena anayetukana baba yake au mama yake afe kufa.
heshimu baba yako na mama yako, Lakini
Lakini nyinyi munasema, kama mtu akiambia baba au mama, mali niliyokuwa na lazima kukupa wewe upate faida ni korbani, maanake zawadi kwa Mungu.
twende. Naam. Twende.
Hivyo mumruhusu afanye neno tena kwa baba yake au mama yake.
Kwa baba yake au mama yake,
Munalitangua neno la Mungu kwa sababu ya desturi zenu mlizopokeleza.
kwa sababu Amen.
Amen.
Tunaweza ikala wapendwa. Tunakubariki kwa neno lako. Ulisema ni nyepesi zaidi kwa mbingu na nchi kutoweka kuliko nukta moja Torati kuanguka. Ulisema mbingu zitapita na dunia itapita, yodi wala nukta haitapita hata yote yapate kutimizwa. Nahitaji presence yako kwa kuheshimu neno lako. Nguvu za mashetani, kila mamlaka ya uchawi, kusudi la kuzimu, ninavuruga madhabahu nikisukumia moto na kuichoma katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninapiga shetani, ninapiga wajumbe wake, ninaharibisha kila roho mbaya.
Magie rouge, magie blanche, magie romaine, puissance de l'air, Eckankar, Mahikari, Rose-Croix, gouvernement satanique na renversé au nom de Jésus. Neema ya Bwana ifanye kazi ndani ya mioyo ya watu wake, akiwafungua na kuwatosha katika vifungo na minyororo ya shetani, akifungua akili na ufahamu wa watu wako ili wapate kuelewa nini kusudi la somo la leo. Kristo naomba, amen. Sawa, tunaenda tunasoma Marko sura 7 na mstari wake wa 5. Elewa kwamba Marko kwa jina lingine anaitwa Yohana. Huyu Marko alikuwa mjumbe wa Mungu ambaye alipata Injili, alikuwa mjomba wa Barnaba. Na huyu Marko alimsaidia Mtume Paulo kwa kupeleka Injili katika Asia. Lakini basi shetani aliinuka, Marko akarudi nyuma, Paulo akaenda na Sila. Maandiko yanasema ya kwamba Barnaba na akaenda na mjomba yake ambaye anaitwa Marko. Marko anashuhudia Yesu kuonyesha kuwa Yesu ni Mungu ambaye alivaa mwili kwa kushuhudia imani duniani ambayo inaweza kuwapatia watu ufalme wa Mungu. Jambo la msingi zaidi ni neno ambalo tunalisoma. Msomaji Dieu Merci anasoma vizuri sana katika Marko 7:5. Hafu Wafarisayo wakakuja wakamwambia, kwa nini wanafunzi wako hawafuati desturi ya wazee wetu? Kuna maneno mawili utajua hapa. Kuna imani ambayo ilikuwa na wanafunzi wa Yesu, ni imani ambayo Yesu aliwafundisha. Jambo la pili, kuna desturi ambayo hawa Wafarisayo walikuwa wameifundisha watu wao kwa ajili ya kuamini. Sasa wakati wanakutana imani yao na imani ya wanafunzi wa Yesu inaenda utofauti. Ililomba maswali, kwa nini wanafunzi wako hawafuati desturi ya wazee wetu? Yaani utaelewa kwamba kuna imani mbili. Kuna imani ambayo watu wanaipata kutoka akili za wazee wao, lakini sio imani ya Yesu. Na kuna imani ya Yesu, ndiyo imani alifundisha mitume, na ndiyo kesio iko hapa. Kwa nini wanafunzi wako hawafuati desturi ya wazee wetu? Kwa sababu hawanawe mikono wakati wanapokula chakula. Yesu naye anawauliza swali, kwa nini ninyi vile vile munavunja amri ya Mungu kwa sababu ya desturi yenu? Maana Isaya alisema, heshimu baba yako na mama yako, naye atatukana baba yake au mama yake afe kufa. Lakini nyinyi munasema hata ukimtukana baba yako au mama yako, mali ulio nayo ukiileta kwa Mungu ni korban, maana yake zawadi ya Mungu. Mumetangua neno la Mungu kwa sababu ya desturi mulizopokelezana. Kwa nini tufundishe hii mada? Kwa sababu dunia imepotea na wazee wa kidini kwa njia ya kupandikiza imani ambayo sio kweli kimaandiko. Nilisema Yesu alipokuja duniani alikuta dini duniani. Alikuta dini ya Wafarisayo, alikuta dini ya maandishi, alikuta dini ya Wazelote, alikuta dini ya Maherodia, alikuta dini ya Masenia, alikuta dini zilikuwa nyingi. Lakini Yesu kwa injili ambayo alileta ni injili ambayo ilikia kubadilisha dunia. Sasa confrontation alikutanana nayo ni ya madini mbalimbali. Wafarisayo walikuwa na imani yao, na imani yao ilikuwa Ya kusafisha vikombe. Kumbi dini ni bangi. Dini ni bangi. Dini ni droge. Niambie wapi na wapi mtu anafuata imani mupatie ufalme wa mbinguni, banamwambia akwe naosha vikombe. Rudilia pale mtumishi.
7:8.
Ndio.
Munaacha amri ya Mungu, munafuata desturi ya watu, Kama kusukula sahani na vikombe.
mupate, munafuata desturi ya watu. Niambie, niulizie ndugu, wa imani ya kupeleka mtu mbinguni na kusukula vikombe wapi na wapi? Niulizie kwanza, wewe unakuya upate neno la kupatia ufalme wa mbinguni. Mtu anakufundisha ukisukula masahani, yani ukisukula vikombe, mbingu naingia. Unaona? Na mtu anafuata vile. Njoo leo kama imani ni droge, ni bangi. Kama haukuangalia neno la Mungu vizuri, unaweza potea na bangi ya wazee wa kidini, unawazio ngali muimani. Shuka.
Ama kusukula sahani na vikombe.
Wakafundisha watu kusukula sahani na vikombe, njoo imani.
Na munafanya maneno mengi mengine namna hii.
Yesu aliwaambia na mengine mengi munayafanya maneno yaliyo bure, mengi yaliyo ya namna hii.
Akawaambia, kweli mnakataa amri ya Mungu mupate kutii desturi yenu?
Naam. Kweli mnakataa neno la Mungu kwa sababu mupate kuheshimu desturi yenu.
Maana Musa alisema, heshimu baba yako na mama yako, na tena anayetukana baba au mama afe kufa.
Musa aliongea, heshimu baba yako na mama yako, na atatukana baba au mama Afe kufa.
Lakini nyinyi munasema,
Lakini sikia sasa mahubiri yenu, mnapindua mahubiri ya Mungu, lakini nyie sasa mahubiri yenu mnasema,
kama mtu akiambia baba au mama,
unaweza ambia baba yako au mama yako,
mali niliyokuwa na lazima ya kukupa wewe upate faida ni korbani, maana yake zawadi kwa Mungu, Hivyo mumruhusu afanye neno tena kwa baba yake au mama yake.
ni korbani, zawadi ya Mungu. Nyinyi hamumruhusu tena afanye neno kwa baba yake au mama yake,
Mulitangua neno la Mungu kwa sababu ya desturi muliopokeleza.
Kumbe hao hawakuwa na imani, hawakuwa na imani ya Kristo, walikuwa na desturi ambao walipokea kutoka wazee wao wa kidini. Na ndiyo maana Yesu alipenda kuleta usahihisho. Dini ya Wafarisayo ni dini ambayo Yesu aliikuta, lakini walikuwa ni watu ambao hawakukuwa na imani ya msingi. Imani yao ilikuwa kuosha vikombe, tena walikuwa wanafiki, tena walikuwa ni watu wanajizania imani, wakabeua wengine, lakini imani yao ilikuwa ya uongo. Katika 18:9, twende haraka Mathayo.
Luka 18:9.
Twende Luka.
Akasema mfano huu kwa watu ambao walijihesabu wenyewe kuwa wenye haki, Wakabeua wengine wote.
Ubarikiwe. Walibeua wengine wote.
Watu wawili walipanda kwa hekalu kuomba.
Naam.
Mmoja mfarisayo na wa pili mtoza kodi.
Mmoja Farisayo, mwingine wa pili alikuwa mtoza kodi.
Yule mfarisayo akasimama akaomba hivi ndani ya roho yake, Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi si sawa sawa na watu wengine,
akasema, Mungu, nimekushukuru kwa sababu mimi si sawa sawa na watu wengine, wanyang'anyi, wasio haki, wazizi, na siko kama mtoza kodi huyu.
wanyang'anyi, wasio haki, wazini, na si kama mtoza kodi huyu. Ninafunga mara mbili kila juma,
Huyu Farisayo alisema, nimefunga mara mbili kwa inga, ninatoa zaka ya mapato yangu yote.
ninatoa zaka mapato yangu yote. Na yule mtoza kodi alisimama mbali, hakutaka hata kunyanyua macho yake kwa mbingu, lakini alipiga kifua chake akisema, Mungu ni rehemu mimi mwenye dhambi.
Naam. Hakutaka hata kuangalia macho yake kwa mbingu, alipiga kifua yake akasema, Mungu ni rehemu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi.
Ninawaambia nyinyi, huyu alishuka nyumbani kwake na anahesabiwa kuwa na haki kuliko yule mwingine, kwa maana kila mtu ambaye anajitukuza atanyenyekezwa, naye mwenye kujinyenyekeza Atatukuzwa.
Yesu anasema, nawaambia ninyi, naam, kuliko yule mwingine, na atatukuzwa. Meza mate. Yaani Yesu alipenda kuonesha nini? Hawa Farisayo ni watu walikuwa na tabia ya kujipatia haki bila kuitafuta kwa Mungu. Wao walijua kama wako na haki ya imani, japokuwa hawakukuwa na haki ya imani. Waandishi ni dini ambayo ilikuwa ni dini yenyewe, ni waandishi tu wa maandiko, lakini hawakuwa na msingi wa imani yoyote ile. Zelote ni watu nao walikuwa na imani, lakini imani yao ni kufanya migomo. Watu walikuwa wanaishi kumilima, Vita ikiingia ndani ya nchi, wanashuka wanapigana na silaha. Ndio ilikuwa dini ya Wazelote. Dini ingine inaitwa ya Masenia. Ilikuwa ni dini ambayo ni watu ambao waliomba kumilima, nao walikuwa na doktrine yao kinyume na doktrine ya Biblia. Maherodia ni dini nayo ilikuwa ukiingia ndani wanakamata mzabibu wanaichanganya na damu yako, wanakunywesha, unaingia ndani ya dini yao. Zile zote ni dini. Lakini Yesu hakupendezwa na batu ya madini, kwa sababu mahubiri ya Yesu ilikuwa kikwazo kwa watu wa madini, na watu wa madini wakaanza njama sasa ya kuchukizwa na mafundisho ya Yesu na kuleta uadui na Yesu. Kumbuka kama mafundisho yetu inasema amri za Mungu na desturi za watu. Lengo letu kufundisha katika siku hizi nne ni kukutofautishia imani ya Kristo na desturi za kidini, sababu imani ya Yesu ndiyo itatupatia ufalme wa mbinguni, na ile imani ya Yesu ndiyo itatupatia sisi kuwa na nguvu katika kumshinda shetani.
Amen.
Lakini kama tunatembea na desturi ya kidini, desturi ya kidini ni dini na inafanya kazi yao kukudevie weye, kukutosha munjia ya Mungu. Utakuwa na wazia kwamba kuna siku utaingia mfalme wa mbinguni, kumbe hautaingiaka kwa sababu ulifuata desturi za watu. Sasa acha nikuoneshe kwa njia nyingine. Tunaposema amri za Mungu na desturi za watu, elewa kwamba amri za Mungu zimetajwa katika Biblia. Unaposoma Kutoka 20:1, twende haraka haraka pale.
Kutoka 20 fungu lake la kwanza.
Bwana akubariki sana.
Mungu akasema na Musa akimwambia, mimi ni Bwana Mungu wako ambaye alikutoa katika nchi ya Misri,
Akamwambia nini? Mimi ni Bwana Mungu wako mie ndio nilikutosha nchi ya Misri, toka nyumba ya utumwa.
toka nyumba ya utumwa, Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu kwanza anajiadrese kwa Israeli. Baada ya kujiadrese kwa Israeli, anaambia Israeli, sitaki hata siku moja ukuwe na imani yenyewe iko na miungu. Inapasa ujue Mungu mmoja tu. Twende.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Pili anamwambia hata siku moja usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala wa kitu kilicho mbinguni juu, wala duniani chini, wala ndani ya maji chini ya dunia.
wala Twende.
Usijiname mbele yao kwa kuzitumikia,
Hii ndiyo amri ya pili, usijiname mbele yao kwa kuzitumikia.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza na baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaonichukia, na nikihurumia elfu elfu zao wanaonipenda na kuzichunga amri zangu.
Nikipatiliza wana maovu ya baba zao hata na nikirehemu elfu na kuzichunga amri zangu. Tatu.
Usitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Amri ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Nne, kumbuka siku ya Sabato itakase.
Hapa nako kuko kazi. Amri ya ine, kumbuka siku ya Sabato na uitaka. Ningali ndazama hapa. Twende.
Siku sita utatumika na kufanya kazi zako zote,
Siku sita utatumika na utafanya kazi zako zote.
Lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako.
Ile ni amri ya ine na hatubishane nayo, tunaiamini 100%. Shuka.
Usitende kazi ndani yake,
Ile siku hautatenda kazi, wewe wala mwana wako, wala kijakazi wako, Twende.
wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumishi wako, wala kijakazi wako, wala nyama zako, wala mgeni aliye malangoni mwako.
Shuka. Leta neno. Bwana kubariki.
Maana kwa siku sita Bwana akafanya mbingu na nchi,
Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
bahari na vyote vilivyo ndani yao, Akapumzika siku ya saba.
Leta neno. Akapumzika siku ya saba.
Kwa hivi Bwana akabariki siku ya saba akaitakasa.
Ehe.
Heshimu baba yako na mama yako,
Tano inasema heshimia baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi
ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi
ambayo Bwana Mungu wako anakupa wewe.
Twende.
Sita, usiue.
Sita, Usiue. Ile ni amri ya Mungu, usiue.
Saba, usizini.
Saba, Usizini.
Nane, usiibe.
Nane, Usiibe.
Tisa, usishuhudie jirani yako uongo.
Tisa, Usishuhudie jirani yako uongo.
10, Usitamani nyumba ya jirani yako,
10. 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako,
wala mke wa jirani yako,
wala kitu cha jirani yako.
Wala mtumishi wake, wala kijakazi wake, wala ng'ombe yake, wala punda yake, wala chochote kilicho cha jirani yako.
wala mtumishi wake, wala kijakazi wake, wala ng'ombe yake, wala punda yake, Leta neno.
Amen.
Twende.
Watu wakaona radi na lalo na sauti ya baragumu na mlima ukitoa moshi.
Twende. Ndio. Leta neno.
Na watu walipoona maneno yale, wakatetemeka, wakasimama mbali.
Okay. Wakatetemeka, wakasimama mbali.
Wakamwambia Musa, sema wewe nasi na tutasikia.
Wakamwambia Musa, Meza mate. Tunaona kwamba amri, Mungu ameweka amri 10 za Mungu. Mungu ameziweka kabisa kwa kuzipatia Israeli. Na lengo la kutia amri 10 ni kwa sababu ya kuleta maelekezo katika Israeli ili waishi na Mungu vizuri, ili watembee na Mungu vizuri. Inaomba hizi amri 10 kuzishikilia. Sasa utaelewa amri za Mungu na desturi za watu. Katika hizi amri 10 ambazo Mungu alipatia Israeli, ni agizo kama yeyote akizitekeleza, yeyote akizishika, ufalme wa mbinguni anaingia. Lakini sasa wale ambao Mungu aliwapatia hizi amri wazitembelee, yaani Israeli. Na Israeli walitembelea hizi amri. Lakini nini ilibadilika kwao? Kilichobadilika kwa Israeli ni kwa sababu wengi wao hawakushikilia sawasawa na jinsi Mungu aliwapa sheria, maagizo na amri. Jambo linalotuma tunafundisha hapa amri za Mungu na desturi za watu ni kwa sababu kuna watu ambao walisimamisha amri zao kinyume na amri za Mungu, wakatia desturi zao. Mfano, tunapochunguza mahali mbalimbali ambapo tunakutana masinagogi zaidi za Warumi. Sasa unapoangalia amri 10 za Mungu, ya kwanza tulisema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Tatu, andiko linasema usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ine, takasa siku ya Sabato, siku sitafanya kazi, Sabato ni Sabato ya Bwana. Tano, heshimu baba yako na mama yako. Sita, usiue. Saba, usizini. Nane, usiibe. Usishuhudie jirani yako uongo. Usitamani mke wa jirani wala chochote alikionakio jirani wako. Sasa sikiliza amri namna jinsi baada ya Rumi kufanya matatizo na kanisa la Kristo duniani akabadilisha amri. Kamata sasa Katolika namna jinsi yeye anaweka zile amri kwa kuzipindua. Twende haraka haraka tu komboe muda.
Amri 10 kulingana na Eklesia Katolika.
Ubarikiwe.
Ya kwanza, wabudu Mungu mmoja tu.
Ya kwanza nasema nini? Ehe.
Ya pili, usitaje bure jina la Mungu.
Uabudu Mungu mmoja tu. Anaipindua. Unaona pale? Ya kwanza nasema nini kule kwa ile Biblia?
Katika Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sasa Katoliki anasema nini?
Wabudu Mungu mmoja tu.
Pale yeye aseme usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Yeye anasema abudu Mungu mmoja tu. Unaona pale? Pale kuna Kiswahili pale ana meza kwanza na kuipotosha. Twende.
Mbili ndani ya Biblia, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala wa kitu kilicho mbinguni juu, wala duniani chini.
Mbili ndani ya Biblia. Naam. Naam. Soma Biblia Katolika. Ya pili inasema nini?
Katika Eklesia Katolika ya pili inasema usitaje bure jina la Mungu.
Eske ndio kweli ile?
Uongo.
Anapindua. Wende hata pale kwa Mater Dei banaziandika kwa kibambazi lakini anazipotosha.
Ndio.
Wende hata hapa katedrali hapa utaona. Twende.
Tatu katika Biblia, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Tatu katika Biblia. Sawa.
Kulingana na Eklesia tatu, uifanye takatifu siku ya Mungu.
Tatu inasema nini? Banapatana na Biblia wala ni uongo?
Uongo mtupu kabisa.
Unaona vile wanapotosha amri ya Mungu. Ine.
Ine katika Biblia, kumbuka siku ya Sabato itakase.
Okay. Uitakase.
Ine katika Eklesia, waheshimu baba yako na mama yako.
Ine katika Eklesia. Eske Biblia inasema ya ine uheshimu baba yako na mama yako?
Hapana.
Lakini Mweklesia inasema vile.
Inasema waheshimu baba na mama yako.
Banapindua ya ngapi?
Ya ine.
Ya ine.
Tano katika Biblia, heshimu baba yako na mama yako.
Twende. Heshimu baba yako na mama yako.
Sita, tano katika Eklesia Katolika, Usiue.
Twende. Usiue.
Sita katika Biblia. Usiue.
Na maana yake alizipindua.
Ndio.
Hizi amri ziko tripotées na Église mère, Église catholique. Sasa kuna wengine wanapotosha amri ya ine. Twende.
Amri ya sita.
Ya ine.
Ya ine.
Ndio.
Kumbuka siku ya Sabato itakase.
Kumbuka siku ya Sabato itakase.
Siku sita utatumika na kufanya kazi zako zote.
Naam.
Lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Bwana. Hapa kuko shida. Hapa kuko shida. Wengine ambao wanaaminisha watu tofauti na ukweli hapa katika maandiko. Yaani kama siku sita weye ukifanya kazi wanasema sawa. Ya saba ukifanya kazi wanasema unavunja amri ya ine. Ndiyo maana nilisema nitazama hapa sana kwa hii amri ya ine ambayo inasema siku sita fanya kazi, ya saba ni sabato ya Bwana. Sasa wanani wakapewa sabato? Walipewa sabato ni Waisraeli. Kanisa halikupewa sabato ya samedi, walipewa sabato ya samedi ya siku ya sita ni wana wa Israeli. Lakini namna gani sasa sisi leo kanisa tunaweza shikilia ile amri ya ine, ile ya sabato? Kutokufanya kwetu ibada samedi, maana yake tunavunja siku ya sabato, maana yake siku ya sita ambayo leo Adventista anafundisha vile, Tampera anafundisha vile, na dini nyingine zinakazia watu kufundisha sabato ya siku ya sita. Sabato ya siku ya sita haikupewa kanisa, ilipewa Israeli. Lakini sasa katika hizi amri 10 za Mungu hakuna ambayo inavunjika na hakuna ambayo tunabadilisha. Lakini Yesu anaulizwa amri gani iliyo kuu na ya muhimu katika zote? Unaposoma Marko 12:27.
Marko 12:28 tunaanza.
Ubarikiwe.
Mmoja wa waandishi akafika.
Mmoja wa waandishi akafika.
Akasikia wakisemezana.
Akajua amewajibu vyema.
Akajua amewajibu vizuri.
Twende.
Akamuuliza.
Akamuuliza.
Amri gani iliyo ya kwanza kuliko zote?
Uelewe kwanza ni 10. Ni 10 zile amri. Lakini mmoja wa waandishi anakuja anamuuliza, tuambie basi amri gani iliyo ya kwanza kuliko amri zingine zote?
Yesu alijibu, ya kwanza ndiyo hii.
Sikia ee Israeli. Twende.
Sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Unasikia? Haleluya.
Amen.
Nipatilie ndugu mkono, mwambie kujua Mungu mmoja nao ni amri ya kwanza katika amri zote.
Kujua Mungu mmoja ni amri ya kwanza katika amri zote.
Tofauti na gisi leo wengine wanaamini kwa Mungu Baba, kwa Mungu Mwana, kwa Mungu Roho Mtakatifu. Yaani banaamini utatu utakatifu kama njo existence ya Mungu, ile ni kuvunja amri. Nipatilie ndugu mkono, mwambie kuamini utatu utakatifu ni kuvunja amri ya Mungu. Hakuna Mungu Baba mu maandiko, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho. Ukiamini vile ujue kwanza muamri 10 za Mungu unavunja moya, tena ni ya kwanza.
Amen.
Usiwe na miungu mingine ila Yaani Mungu ni peke yake.
mimi.
Hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho Mtakatifu. C'est pourquoi Yesu anasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu. Shuka.
Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Huyu mmoja utampenda kwa moyo wako wote, utampenda kwa roho yako yote, kwa nguvu yako yote, kwa akili yako yote.
na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, Na ya pili ndiyo hii.
Simama kwanza pale. Sasa huyu Mungu mmoja umupende kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yake yote. Maana yake nini? Kumupenda Mungu hautampenda samedi tu. Hautampenda siku ya Sabato ya samedi tu. Utampenda siku zote. Na ndiyo maana ibada hauwezi ifanya samedi tu. Ukifanya samedi tu, maana yake unampendaka samedi tu. Lakini huyu Mungu mmoja, huyu Mungu mmoja ambaye maandiko yanasema umupende kwa moyo wako wote, kwa roho yake yote, ana jina yake, ana jina yake.
Na ile jina yake ukisoma katika maandiko ana jina ambalo linaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Na ukimwita Bwana wa Sabato ni sawa, kwa sababu ye mwenyewe ni Bwana wa Sabato. Anaisema katika Marko 2:27. Twende haraka pale.
Marko 2:27.
Ubarikiwe.
Akawaambia, Sabato imefanya sababu ya watu, watu wakufanya sababu ya Sabato.
Watu Basi mwana wa watu
Basi mwana wa watu ndiye Bwana ya Sabato vile vile.
Yaani ukiamini kuwa Yesu ndiye Bwana wa Sabato, hautatafuta Sabato ya siku. Utamutia Yesu katika maisha yako kila siku. Ndio maana ya andiko Sabato maana yake pumziko. Ndio yeye anasema katika 11 ya Mathayo 28, twende.
Kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha nyinyi.
na wenye Kwa wajibu ya Biblia, Sabato maana yake pumziko. Kwa lugha ingine kukoma, kwa lugha ingine kuacha kazi. Ndiyo maana Bwana wa Sabato anasema, kujeni kwangu nyinyi wote wenye kulemewa na wenye kusumbuka na mizigo mizito, mimi Kristo nitawapumzisha kama Bwana wa nini? Wa Sabato. Yaani kama unamupenda kwa moyo yote, kwa akili yote, kwa nguvu yote, kwa roho yote, mtu asikusitaki tena juu ya siku ya sita. Kumbi na ile siku ya sita haiko njo mwanzo ya siku yake. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, zote ni siku za nani?
Za Bwana.
Na ndiyo maana mitume haikukamata ile Sabato ya siku ya sita kama vile ni siku ambayo inazidia siku zingine zote. Mitume wakaingia siku kwa siku. 2:46. Twende haraka.
Matendo ya Mitume 2:46.
Ubarikiwe.
Na siku kwa siku kwa nia moja Waliingia hekaluni.
waliingia hekaluni. Naam.
Wakivunja mkate nyumba kwa nyumba.
Naam.
Na kupokea chakula chao kwa furaha.
Yaani bao hawakukamata Sabato kama vile ni agizo la kuingia kila samedi, lakini wao kisha kumpokea kila siku balimkamata special ndani ya maisha yao.
Amen.
Tofauti na dhehebu ambayo inasema ukiingia siku ya sita unashika amri. Amri za Mungu utazishika siku zote. Na ile ya nne utaishuka siku zote, na ya pili, na ya kwanza, na ya mnane, na yote utazishika siku zote. Ndio maana mtu asikwambie hivi nyie muingie siku ya samedi, siku ya sita, siku ya Sabato, mnavunja kwanza amri ya Mungu. Hapa ni kukorofia imani ya Kristo, kwa sababu Kristo anaonekana Bwana wa Sabato. Utampenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu yako yote. Tena utashika zile amri zake kila siku, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa Sabato.
Sabato.
Ndio kitu cha kenye utaweka katika imani yako. Sababu kuna wengine wanasema unapoingia siku yenyewe haiko siku ya sita, ile samedi kwa kumwabudu Mungu, yaani wewe uko mtu wa dhehebu ambao unakusanyika dimanche. Sikiliza nikwambie, dimanche ile tunasema tunajua kimaandiko hakuna mot dimanche, iko français romain. Ukisoma Louis Segond banasema premier jour de la semaine. Dimanche iko français romain. Roma akaweka siku jina yake dimanche, lakini Mungu anaita kimaandiko siku ya kwanza ya juma. Sasa mtu anakuambia ukikusanyika dimanche huko mumunyama, hakuna maandiko. Eske mitume balikusanyika ile Jumapili? Maandiko yanasema ndio. 27 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 27.
Twende.
Siku ya kwanza ya juma.
Naam.
Wakati wanafunzi walipokutana kuvunja mkate.
Siku ya ngapi?
Siku ya kwanza ya juma.
Njo maana yake leo banaita nini Barome?
Inaitwa dimanche.
Sasa hivi wanafunzi walikusanyika siku ya kwanza ya juma, maana yake nao biko mmunyama.
Hakuna
Kwa wajibu ya imani ya Tempera na Adventist. Ile sio ukweli. Ile ndio tunakwambia amri za Mungu na desturi za watu.
Kweli.
Yaani wanatumia maandiko kisha ile amri ya ine wanaipindulia amo Imani ya kusema kwamba yeyote akusanyike siku ya sita atakuwa iko mumunyama, sio kweli, sio maandiko. Mtu akikufundisha vile anakufundisha herezi
kabisa.
Lakini uelewe kwamba siku kwa siku mitume waliingia na wakutambukia hata siku moja. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Pale kuna deux versions. Version ya kwanza, kutokuamini Trinite. Yaani wewe hapana kuwa trinitaire. Kusema kama naamini kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa mimi nashangaa dhehebu ya Adventiste naamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ile haiko maandiko. Ile kwanza ni kuvunja amri. Apres unasema samedi ndio siku ya ibada. Pia unavunja maandiko. Kwa maana msingi wa mitume waliingia siku kwa siku hekaluni. Lakini kwenye atakukamatia na atakukorofia ni hapa. Atakwambia Luka 4:16 ilikuwa desturi ya Yesu kuingia katika sinagogi katika siku ya Sabato. Soma pale niweke sawa.
Akafika Nazareti pale alipokuwa tangu utoto wake.
Akafika Nazareti pale alipokuwa tangu utoto wake.
Akaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Kama ilivyokuwa desturi yake.
Hii ndio andiko banakimbilia kako. Akafundisha.
Akasimama kusoma.
Simama pale. Yaani desturi ya Yesu ilikuwa, alikuwa anajua kama Wayahudi wote walikuwa wakishikilia siku ya samedi kuingia katika sinagogi. Sasa hata wapata ingine siku inaomba ikuwe desturi naye ya kuingia katika sinagogi, sio kuya kuomba pamoja nao, lakini kuya kuwafundisha. Kuya kuwafundisha. Kuwafundisha nini? Kuwafundisha imani na kuwafundisha kuwa yeye ndiye Bwana wa Sabato. Waache kushikilia desturi za Kiyahudi, lakini wakamate imani ambao anawaletea Yesu Kristo. Na Yohana alitangulia kuambia katika 1:17, kwa maana Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Katika Torati hamkukuwa neema na hamkukuwa kweli. Analeta neema na kweli ni Yesu Kristo. Yesu Kristo kwa kuingia katika sinagogi awafundishe siku ya Sabato, ni kwa sababu ile siku ya Sabato ndio ilikuwa siku yao ya kuingia. Lakini sasa Yesu ilibidi afundishe imani tofauti na ile Wayahudi walikuwa nayo. Siku ya Sabato aponyeshe, siku ya Sabato afanye miujiza, siku ya Sabato ndio siku ilikuwa ya kujimpose katika hali ya kufundisha. Wayahudi walimwambia nini? Wewe haushike neno la Mungu. Twende haraka haraka Yohana pale. Yohana 5:16.
Yohane 5:16. Inashuhudia inasema, kwa sababu ile Wayuda wakaanza kutesa Yesu, wakitaka kumuua, kwa kuwa alifanya maneno ya siku ya Sabato.
Ubarikiwe. Wakaanza kutesa Yesu, walitafuta wamuue, Bakaona kama Yesu iko contraire na amri 10. Aye anaweza tumika mwa ile siku ya sita ijapokuwa ni Sabato.
Yesu akawajibu, Baba yangu anatumika kazi hata sasa.
Yesu akawajibu, Yaani Yesu alikuwa kinyume na ile desturi. Ni amri Mungu ye mwenyewe Yesu Kristo aliiweka tena kuwaonesha kama anakia kuleta correction ya agano la kale kupitia agano jipya. Inaomba aonyeshe contraire ya ibada ya samedi. Twende.
Baba yangu anatumika kazi hata sasa,
Yesu anabambia baba yangu anatumika hata sasa, Nami ninatumika.
nami ninatumika. Basi kwa sababu Wayuda wakazidi kutaka kumuua, si kwa sababu alivunja Sabato tu.
Kwa sababu Kumbe Yesu alivunja nini?
Alivunja Sabato.
Yaani elewa kama kuna maneno tatu ilituma Yesu watu wanamfanyia njama ya kumua. Njama ya kwanza, kwa sababu alisema Mungu ndiye baba yake. Pili, akasema yeye ndio Mungu. Bakakuwa mcontradiction, atakuwa mwana tena na yeye peke yake Mungu wake. Tatu, sababu alikontredire sabato ya samedi. Ndio vitu vitatu vilituma Yesu anauawa. Unasikia mwa hivi vitu vitatu, njoo pale kwenye tulisoma usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa Yesu anasema kwamba mimi na baba yangu ni mmoja. Banakamata majiwe bamupige. Juu alikuwa anajua amri yenyewe nasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Yeye sasa atakuwa Mungu ae na Mungu wa mbinguni akuwe Mungu. Njoo confusion alikuwa na. Shuka usikie.
Basi kwa sababu hii Wayuda wakazidi kutaka kumuua, si kwa sababu alivunja sabato tu,
Wayuda si utaelewa tu haiko kuvunja tu sabato tu ndio alituma banamuua. Juu Yesu alivunja kwanza.
lakini
Utakuwa unajua kama Yesu akutembelea sabato ya samedi alivunja. Ndio maana mtu asikuletee amri. Oh, amri ya ine amuishike. Na ukikosa tu moya, unakosa juu ya yote. Umwambie ninashika amri ya ine kwa sababu ninajua Mungu ni mmoja na ninamwabudu siku kwa siku.
Amen.
Njoo mujibie ule mwenyewe iko na erezi ya mafundisho. Shuka.
Si kwa sababu alivunja sabato tu,
Yesu alivunja ile sabato ya Kiyahudi, si kwa sababu alivunja sabato tu.
lakini tena kwa sababu aliita Mungu baba yake,
Sikia sasa tena kwa anasema Mungu baba yangu iko mbinguni. Mungu baba yake iko mbinguni, baada kubali. Kisa
akajifanya sawa Mungu.
mwisho akawaambia na haiko Mungu ndio baba yangu, mimi peke tu na ndio Mungu.
Amen.
Na ndio confusion yenye ko na kiporo. Mporo kimwambia Yesu ni Mungu hawezi kukuelewa. Na ndio confusion yenye biko na upinzani ya mafundisho. Kibambia Yesu ni Mungu anakuambia Si yeye pekee anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Sasa yeye kama yeye ndio Mungu, aye aende naita mwenyeko juu. Hawezi kujua kwa sababu ni code puki na code pin. Kujua Yesu ni Mungu ni mpaka ukuwe na Roho Mtakatifu
Amen.
akuvuvie ufunuo ya kumjua kama yeye ndo Mungu.
Mungu.
Sasa usiwe na miungu mingine ila
Mimi
nani? Ila Yesu.
Yesu Kristo.
Maana ukikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, utakuwa mtu wa madhehebu na wewe unavunja amri ya ngapi? Ya kwanza.
Ya kwanza,
Nipatilie ndugu mkono, ambie ukikuwa trinitaire unavunja amri ya kwanza.
ukikuwa Trinitaire unavunja amri ya kwanza.
Pia ukikuwa mwanasabato wa samedi umwambie unavunja amri ya nne.
Pia ukikuwa mwanasabato wa samedi unavunja amri ya nne.
Njoo vitu vyenye utaelewa katika somo letu, amri ya Mungu na desturi za watu.
Za watu.
Yaani wanapitia katika yale yale maandiko, lakini na yale maandiko yale yale hawaifahamu. Ni sasa sitakuwa mrefu, nitakuwa mfupi, lakini ni kuintroduire tu sujet yetu ya leo, kupenda kukuonyesha ya kwamba kuna amri ya Mungu na kuna desturi za wanadamu. Desturi za wanadamu ndio zenye sasa nitaingililia kindani kwa siku ya kesho, lakini kwa introduction ya leo nilipenda tu kukwambia namna jinsi watu wanaenda na amri ya Mungu na jinsi banaenda na desturi zao wenyewe. Yaani walikuwa na mapokeo ya wazee kuliko kuwa na imani ya Yesu Kristo. Kamata Mathayo tena 15, ni ile ile reference, niende nifunge mkutano niombe.
Mathayo 15 mstari wa kwanza.
Bwana akubariki sana.
Kichwa neno nasema amri za Mungu na desturi za watu.
Amri za Mungu na desturi za watu
Halafu Wafarisayo na waandishi walimkwendea Yesu toka Yerusalemu akisema, kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee?
wakamkwendea. Twende. Kumbi kuna imani ya Kristo na desturi ya nini?
Ya wazee.
Niulizie ndugu pale, uko muimani ya Yesu Kristo wala uko mudesturi ya wazee wako?
Je, wewe una imani ya Yesu Kristo wala uko na desturi ya wazee wako?
Naona mtu wa dini aulize mwenzake. Wewe uko muimani ya Yesu Kristo ama uko mudesturi ya wazee? Mwenyeko mudesturi ya wazee mbingu hataingia.
Kabisa.
Mwenyeko muimani ya Yesu Kristo mbingu anaenda kabisa.
Kweli.
Na hii ndiyo inavuruga zamiri za wengi katika imani, desturi za wazee. Shuka
Kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee?
Olia bambie, kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya Mungu? Iko nasema desturi ya wazee. Desturi ya wazee itatusaidia nini?
Hakuna.
Itatupatia imani gani? Desturi ya wazee ni mapokeo ya wazee. Yaani kwa sababu mtu anakuambia jua nini wewe auingie Kwaresma. Umuulize Kwaresma ni maandiko.
Kabisa.
Jua nini wewe uingie Sabato ya Samedi. Umuulize Sabato ya Samedi ni maandiko. Haiko maandiko. Mtu anaweza kukwambia aseme Wewe kwa nini hausome theology njoo kwa pastor? Wapi kimaandiko? Ile ni desturi ya wazee.
Kabisa.
Oh, tuliona unahubiri lakini hauvale kolo pastoral. Wapi maandiko? Ni desturi tu ya wazee. Oh, nyie mfanyake Pentecoste amuifanyake. Pentecoste ilipitaka zamani. Mwambie si hatuko batu ya siku ya mavuno.
Amen.
Pentecoste ilifanywa na mitume, Roho Mtakatifu akashuka, na mpaka leo Roho Mtakatifu iko ndani ya kila muamini.
Amena. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kristo Pasaka yetu amekwisha Ukituletea desturi ya wazee, kuko siku ya Pentecoste ambao tutacelebrate Pentecoste, hatuna tena ile siku Pentecoste.
kutolewa kwa ajili yetu.
Ukituletea desturi ya wazee utuambie Noeli, manake ni desturi ya wazee. Hatuna Noeli mu maandiko. Ile ni desturi ya wazee, wanapachika mapokeo yao katika imani za Wakristo, ibada za kimashetani ambazo haiko ukweli wa neno la Mungu.
Kabisa.
Yaani kwa sasa ni introduction ili niingie katika somo langu la Bwana. Wabariki, neema iwe pamoja na nyote. Amen. Tunakubariki kwa neno lako.
Amen.
Liwazalie watu wako matunda na liwe na matokeo. Kwa ufupi tu wa kufungua somo leo, wasaidie wajue tunaelekea wapi katika elimu ya Biblia. Roho wako awape ujuzi na maarifa ya zaidi ambayo sikuisema, ili wafikie kiwango cha kujua nini kusudi letu sisi kuwa hapa na kuja kufanya huduma ya leo. Kristo naomba, amen. Napenda tufanye kitu kimoja. Tunapenda kwanza kuomba. Amen. Tunapenda kuomba. Unajua kuna wengine wanakuja hapa kila siku. Tutakapofanya ibada, hatutamaliza ibada bila maombi. Hatutamaliza ibada bila kuombea watu ufungulifu wa makazi za mikono. Hatutamaliza ibada bila kuombea watu juu ya ndoa kwa wale wangali wa célibataire. Na hatutamaliza ibada bila kuombea nchi yetu amani. Haleluya. Tusimame. Buguyu mwema. Bougez pour le roi des rois. Ima uone. Namoni bino te. Hata kulia yeye ni Mungu. Namoni bino te. Betela ye milolo milolo milolo. Bougez pour le roi des rois. Pima uone Yesu anawe. Bougez. Hata baseme batachoka bure. Namoni bino te, namoni bino te, namoni bino te.
Mungu yu mwema.
Bamama, bamama ya Emene. Ozali. Acha kulia, yeye ni baba. Bouge.
Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema. Bouge.
Mungu yu mwema.
Ba serviteur de Dieu, namoni bino te, namoni bino te, namoni bino te. Papa Turimu aza wapi? Bouge. Pima uone. Jésus le roi des rois.
Mungu yu mwema.
Hata kulia, yeye ni baba.
Mungu yu mwema.
Usilie maisha, baba naweza.
Mungu yu mwema.
My God is good. Oh.
My God is good. Oh.
Bougez, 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 bougez. Namoni bino te. Dansez, dansez pour le roi des rois. Bougez, bougez, bougez. Hata kulia, yeye ni baba.
Yesu ni we.
Ah, Yesu yu mwema.
Bouger pipapa. Namani bilote. Bilote. Oh, Yesu ni we.
Oh, Yesu yu mwema.
Oh, Yesu ni mwema.
Ah, Yesu yu mwema.
Bouger. Oh, Yesu ni we.
Oh, Yesu yu mwema.
Oh, Yesu ni mwema.
Oh, Yesu yu mwema.
Choche ajoke ke.
Karama yako,
Namani bilote. Se ajoki.
karama yako,
Choche ajoki. Se pi.
karama yako,
Bougez pour le roi des rois. Choche di.
karama yako.
La pasteur, la bonne bilote. Touche. Tuoga diga se pe. Alléluia.
Amen.
Se leva, allez.
Amen.
Yakiki abacha. Alléluia.
Amen.
Yasmi. Allez.
Amen.
Crisolito. Kepa. Allez.
Amen.
Se leva, allez.
Amen.
Choche achokri.
Karama yako,
Pepa papa papa. Choche achoche kikese.
karama yako,
Namani bilote, namani bilote. Choche achoke site.
karama yako.
Ida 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 ida.
Ita Baba,
Namani bilote, namani bilote, namani bilote.
Ita Baba,
Ida ida ida. Délivre terre.
Ita Baba,
Mu délivre terre, mu délivre terre. Ida ida kepa.
Ita Baba,
Ida baba nawe sike.
Ita Baba,
Bibusidi alisida Goligota.
Ita Baba, Ita Baba, Ita Baba, Ita Baba, Ita Baba.
Ita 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 ita. Poussez. Namani bilote, namani bilote, namani bilote. Ita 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 baba.
Ita Baba, Ita Baba, Ita Baba, Ita Baba.
Ita baba. Ita ita. Choche yake di.
Karama yako,
Namani bilote, namani bilote. Choche yake.
karama yako.
Tuo katika se pe. Haleluya.
Amen.
Ya kiki ya bachado. Haleluya.
Amen.
Yaspi ke. Ale.
Amen.
Crisolito teka. Ale.
Amen.
Topazo. Ale.
Amen.
Ida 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 si pe.
Ita Baba.
Namani bilote, namani bilote. Namani bilote. Hey. Kila mtu na karama cheza nayo.
Amen.
Kila mtu na huduma yake ruga nayo.
Amen.
Abana imana.
Imana, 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 Imana.
Abana imana. Abana imana. Abana imana. Abana imana. Abana yake. Ajoki seba.
Karama yako. Ai.
Tuse. Tuo katika seba. Haleluya.
Amen.
Tuse. Twende. Haleluya.
Amen.
Sepa. Ruga. Haleluya.
Amen.
Sepa seka fafa. Haleluya.
Amen.
Ida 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 ida.
Ita Baba,
Ida baba ni Mwokozi.
Ita Baba,
Anaweza kukuponya ita.
Ita Baba,
Afungua maisha yako ita.
Ita Baba, Ita Baba, Ita Baba, Ita Baba, Ita Baba.
Ita. Ita baba. Ita baba. Ita baba. Wamajusi walitembea.
Walitembea. Ai. Ai, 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 ai.
Wamajusi walitembea.
Walitembea.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu na karama. Jana.
Amen.
Kila mtu na huduma uko nayo.
Amen.
Pesete kepri. Kila mtu na baraka twende nazo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tena haleluya.
Yeah.
Weka mkono kume juu.
Yes,
Ni saa yako. Watumishi zunguka katika mkutano. Sema Bwana Yesu, leo niliacha mambo yote nikakuja katika mkutano.
Bwana Yesu, leo niliacha nikakuja katika mkutano.
Lengo langu
Lengo langu unifungue.
unifungue. Unasema katika Luka kwamba
Unasema katika Luka kwamba
Bwana amenituma kufungua waliofungwa,
Bwana amenituma kufungua waliofungwa,
kuponyesha vipofu, kuponyesha viwete, kufungua wale waliofungwa na shetani.
kuponyesha vipofu, kuponyesha viwete, Kufungua wale waliofungwa na shetani.
Sema roho ya giza, roho ya wachawi inayopigana na maisha yangu, inayopigana na ndoto zangu, inayopigana na nyota yangu, naifukuza, naikemea, naichoma, naiteketeza
Roho ya giza, roho ya wachawi inayopigana na maisha yangu, inayopigana na ndoto zangu, inayopigana na ndoto yangu, naifukuza, naikemea, naichoma,
Naiteketeza Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Sema roho ya magonjwa, roho ya malaria,
Roho ya magonjwa,
roho ya malaria, tifoide, hemoroide, tension, hypertension, diabete, rhumatisme, hernie, kila nguvu ya magonjwa ndani ya mwili wangu.
tifoide, hemoroide, tension, hypertension, diabete, rhumatisme, hernie, kila nguvu ya magonjwa ndani ya mwili wangu. Gusa kichwa chako, gusa kichwa chako. Kila roho ya magonjwa, kila roho ya udhaifu, kila roho ya kunisumbua, tangu sasa, ndoto zibaya, kila roho ya sterilité, sterilité prolongée,
Kila roho ya magonjwa, kila roho ya udhaifu, kila roho ya kunisumbua, tangu sasa, ndoto zibaya, roho ya sterilité,
Sterilité prolongée, vita na mashambulizi ya kuzimu, na kuachia moto, na kuteketeza
vita na mashambulizi ya kuzimu, na kuachia moto, na kuteketeza katika
jina la Yesu Kristo.
Kemea, kemea, kemea.
Tunapigana
Tunakemea kila uwezo wa giza, kila maarifa ya kuzimu, kila maarifa ya wachawi, kila roho za vifungo, roho za vifungo, roho za vifungo zikuachilie, kila mipango ya giza, makusudi ya wanadamu, roho za uchawi, roho za uchawi zikuachilie. Naachilia uwezo, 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 naachilia mamlaka katika jina la Yesu. Nakemea kila uwezo wa giza, magie rouge, magie blanche, magie romaine, puissance de l'air, ekaka, baikari, raseteke papa papa. Uwezo wa Bwana ukuguse, matawi ya Bwana ikuguse, kila nguvu za kuzimu zikuachilie, roho za wachawi zikuachilie, roho za mashetani zikuachilie, vita na mashambulizi reseteke pa rasata papa papa papa. Uwezo wa Bwana, mamlaka ya Bwana, tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya baba, tembea ndani ya mama, tembea ndani ya vijana, tembea ndani ya mabinti, tembea baba, tembea baba, ora sete rasata papa papa. Uwezo wako utende kazi ndani ya mkutano, mamlaka yako ifanye kazi. Fungua watu wako, fungua baba, fungua mama, fungua vijana, fungua kazi zao zote.
Misingi ya kifamilia,
Roho ya mikosi, roho ya laana, roho ya kutokuolewa, roho zinazosumbua ninazikemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaharibu kila uweza, kila utendaji wa mashetani, roho za vifungo, roho za vifungo, roho za vifungo zikuachilie, roho za laana za vizazi zikuachilie. Bwana kutie nguvu tangu sasa. Natumia mamlaka, natumia uwezo, natumia uwezo, natumia uwezo. Resetekepa lasataka papa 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 nekerekapa yasa papa papa papa. Uwezo wako tende kazi na mkutano, mamlaka yako ifanye watu wako kufunguliwa. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu na utaendelea kujionyesha ndani ya watu wako, kuwagusa, kuwaponyesha, kuwafungua katika vifungo, kuwatosha katika laana za vizazi, roho ya mikosi, roho ya laana, roho ya vizazi ninaikemea katika jina
la Yesu Kristo.
Bwana akufungule, afungule kazi yako ya mikono, afungule akili yako, afungue dhamiri yako, akondole magonjwa yote yanakusumbua, rhumatisme ikondokee, roho ya kifafa ndani ya kundi tunaikemea katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, Ndiyo, ndiyo Yesu, kwa jina la Yesu, katika Katika jina la Yesu
Wewe uliingia hapa ambao nakaniwa na wachawi, ninakemea katika jina la Yesu.
kwa jina, Katika jina la Yesu.
Ulipewa pesa ili zifunge maisha yako, tangu sasa nakufungua katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Bwana pigane vita juu ya maisha yako, Bwana pigane vita juu ya nyota yako, Bwana anyoshe mkono wa rehema ya mamlaka iliyo katika jina la Yesu uliye Mungu. Elohim, Jehova Rafa, Jehova mtawala, nikutape namna gani wastahili. Tumekuwa katika vita kupigana na shetani, umesimama upande wetu, Mungu kama wewe hakuna. Elohim, Jehova Rafa, Jehova mtawala, Nikutape namna gani wastahili. Tumekuwa katika vita kupambana na shetani, umesimama upande wetu. Mungu kama wewe uliyewaokoa
Uliyewaokoa wana Israeli
bahari ya Shamu, Mungu kama wewe na kumuokoa Danieli katika lile tundu la simba, jina lako ni ushindi. Uliyewaokoa na Israeli katika bahari ya Shamu, Mungu kama wewe
Uliyewaokoa
Hakuna.
Na kumuokoa
Na kumuokoa
Danieli katika lile tundu la simba, jina lako ni ushindi. Yahweh, Yahweh, Jehova Jireh. Yahweh, Jehova Nisi, hujapungukiwa na kitu. Yahweh, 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 Jehova Jireh. Yahweh, Jehova Nisi, hujapungukiwa
na kitu.
Tunaombea tarehe hii, tunaombea watu ambao wamefungwa na shetani. Bwana wavute katika siku ya leo. Tunaanza siku ya kesho, Bwana ifanye tofauti. Siku ya kesho yake Bwana ifanye tofauti. Mpaka Jumapili tunaenda maliza. Bwana kuwa ameokoa wale waliofungwa. Twende kwa maombi. Uliye juu tawala, tarehe tunaiacha mikononi mwako. Roho wako apanuke, afanye kazi. Reka papa papa papa. Uwezo wako Baba, tende kazi hapa, fanya kazi katika huduma zote za usiku hapa. Tunajua wachawi wanajipanga ili waharibu huduma hapa, lakini Yesu, Yesu, Yesu Bwana wangu, tawala tere, zingira tere, kazi yote tafanyika siku ya Jeudi leo. Kuna siku ya vendredi, kuna siku ya samedi, kuna siku ya dimanche. Yote tunaiacha mikononi mwako. Mkono wa neema, mkono wa uwezo, tere sete papapa, mamlaka yako Baba yende ilete mabadiliko, nguvu zako Baba ziende zilete watu, wavute mbali na karibu. Vuta wa baba, vuta wa baba, vuta vijana, vuta mabinti, vuta wazee na watoto wote. Neema yako Mungu. Leo tunaanza, kesho tutakuwa hapa, kesho yake tutakuwa hapa kwa sababu ya kutangaza uwezo wako. Tunaombea hata Jumapili, tuletea mikononi mwako. Mamlaka yako itembee ikikamata kila siku kwa ajili ya kuokoa na kufungua watu katika vifungo na minyororo ya shetani. Wengine wape wokovu na hatua ya kutoka katika laana za vizazi. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Ni Mungu sambusa.
Oh, Yesu ni nani?
Ni Mungu sambusa.
Yesu ni nani?
Ni Mungu sambusa.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
Ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni